Kwa Yesu. Tunampigia makofi Yesu Kristo, maana ndiye rais wetu. Haleluya.
Amen.
Baada ya rais duniani, aliye mkuu zaidi ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio Mungu wetu anayetupa uhai. Basi bila kukawia, tunakwenda kusikiliza habari njema ya Injili ya Yesu Kristo Mwokozi wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana tulihubiriwa habari za ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulisoma katika Yakobo mstari wa 3 ambapo kila mmoja anaweza kaandika hapo, akifika nyumbani ataendelea kusoma na kuweza kutafakari habari za ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuliona mambo makubwa sana ambao ulimi, jinsi Mungu alivyotaja ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema ulimi ni kiungo kidogo na kiko katika viungo vingi vya mwili, lakini ulimi una sumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuliona kuna sumu ndani ya ulimi, tukaona tena kuna moto ndani ya ulimi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mtu anaweza katumia ulimi kwa kumpa sumu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Ina maana unapoongea maneno machafu au maneno yasiyo mazuri kwa mwenzako, ina maana umekuwa kama ulimi umeutumia kwa sumu. Haleluya.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu akisikia ule ambao ulimsema hatasikia vizuri, atasikia vibaya. Kwa hiyo ni kama vile sumu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tuliona kwamba ni moto unaounguza, na maana mtu akianza kama vile ulimi ukitumika kwa masengenyo, tayari ni moto unaofanyaje, unaokonga, unaoweza kukonga konga ndani ya mioyo ya watu partu partu. Watu wakisikia wanaenda nasikia sikia, naenda nasikia sikia, kumbe ni kama vile moto unaounguza majani yaliyokauka kwenye milima. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Basi ulimi tukaona ya kwamba ulimi tena unazo faida zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Faida ya kwanza, ulimi ndio tunautumia kwa ajili ya kuhubiri habari njema ya Mungu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ulimi tena tunautumia kwa ajili ya kusikiliza vichungu na vitamu tunapokunywa au tunapokula chakula. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ulimi tena tunautumia kwa ajili ya kuimba nyimbo za Mungu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ulimi tunautumia kwa ajili ya kubariki watu au kulani. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi wa Kristo inatakiwa tuutumie ulimi kwa mambo mema yanayompendeza Mungu na yanayosaidia majirani zetu au familia zetu au ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tusiutumie kwa kufurahia maovu yanayompata ndugu mwingine. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tutumie ulimi kwa kumwokoa ndugu anayeangukia katika maovu au anaoweza kusema vibaya, ili tuweze kutumia ulimi wetu kwa kurekebisha yale misemo mibaya iwe mizuri. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ndiyo inayompendeza Mungu, ndiyo Mungu akiiona atasema watu wangu wako sawa sawa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo na sisi ni miungu wadogo wadogo, kwa sababu chuma huzaa chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kondoo huzaa kondoo, mbuzi huzaa mbuzi, kuku huzaa kuku, na binadamu huzaa binadamu, na Mungu huumba Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akasema tumetumba kwa mfano wake. Sasa sisi ni wa Mungu, ni watu wa Mungu wadogo wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu Mungu wadogo wadogo, tunao uweza wa kuamua mambo na mambo yanatendeka sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukijitenga na shetani, tukijitenga na mambo ya mwovu ibilisi, tunakuwa watu wazuri mbele za Mungu. Tunaamua jambo na Mungu anashusha baraka na mambo yanakwenda sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi bila kukawia, sasa tunakwenda kusoma tena neno lingine la siku ya leo ni juu ya Muujiza wa mtu aliyekuwa anaugua ukoma. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukoma tunasoma katika kitabu kilichoandikwa na Luka Mtakatifu 5 na mstari wa 12 na kwenda kusoma kwa haleluya.
Amen.
Tumeona maneno mazuri sana, maneno ambayo ni ya kusaidia watu wenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo alitoka mbinguni kwa ajili ya kuja kusaidia mtu mwenye shida, mtu aliye na matatizo, mtu ambaye anajisikia hayuko sawasawa, mtu aliyevamiwa na nguvu za giza zenye kuleta magonjwa, zenye kuleta ulemavu, zenye kuleta upofu, zenye kuleta ububu, zenye kuleta mauti. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndicho Yesu kilichomtoa mbinguni mpaka akaja. Alikuja tena na kwa ajili ya wale waliofungwa na dhambi zilizowateka sawasawa, ambako hawajui kama Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili aweze kuwaokoa, kufuta dhambi, kuzifutilia mbali, ili waweze kutakasika, wawe yani wakubaliane mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akawa mtu wa kuunganisha wanadamu na Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tunaona sasa alipokuwa akitembea katika mji mmoja, akamkutana mtu mmoja ambaye alikuwa yani ukoma wake ulikuwa unatiririka. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani unaonekana kama maji, yani mwili mzima ulikuwa umekwisha kuharibika. Huyu mtu alikuwa hana yani la kufanya, aliteswa sana, alikaa yani akiona hali yake siyo nzuri. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini bahati yake nzuri, Yesu Kristo akatokea katika mji huo, na alipomwona, inaonekana kuna maneno ambayo hayakuandikwa kwa sababu huyu mwenye ukoma alipomwona Yesu, maana yake alikuwa na alishasikia habari za Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Alikuwa ameshasikia kwamba yupo Yesu, ambaye Yesu Kristo huyo ukikumbana naye matatizo yanakwisha. Ukimuona tu magonjwa yanaondoka, ukimuona tu shida zinaisha, ukimuona tu mikosi inaondoka. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Ukimuona tu amani inakuja. Basi anaye kwa sababu ya ukoma akasikia Yesu atapita kwenye njia ile. Haleluya, haleluya.
Amen.
Akaanza kwenda kwenye njia, anatinga sasa. Yesu Kristo akipita amuombe kupona. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yesu Kristo wakati huo sasa tunamwona mfalme wa amani akapita kwenye njia hiyo, na mtu yule akatazama kwa mbali akamwona ni yeye Mwokozi. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ni yeye yule anakuja. Bwana tusaidie sana. Ni yeye yule anakuja, akamwona akasema sawa kabisa, ni yeye. Yesu alipofika mahali pale, kitu cha kwanza kilichofanyika, haleluya, haleluya, alimwambia Bwana, Bwana, ukikubali unaweza kuniponya ukoma.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ukipenda, alimwambia Baba, ukipenda, kwa sababu yeye alijidharau kwanza, ikaonekana kwamba amejaa ukoma huo. Kwanza ni unajisi katika Israeli. Mtu ambaye alikuwa na ukoma alikuwa haingii katikati ya watu, alikuwa anajitenga peke yake. Tena wengine walikuwa wanawapeleka kwenye milima huko. Kama mji umepatikana na watu wenye ukoma watano, wanawapeleka kwenye mlima huko, wanaishi porini wao kwa wao wenye ukoma, ili wasije wakanajisi wengine wakamatwe na ukoma. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Huyu mtu sasa kwa kujidharau alikuwa anafikiria Yesu Kristo mwenye nguvu labda hatamponya, lakini kwa sababu Yesu ndicho kilichomleta huyu mtu akasema, ukipenda, ukipenda Baba unaweza kuniponya. Yesu akageuka akamwangalia akasema, Baba, na nimekubali, ninapenda, takasika. Na ukoma mara moja ukaondoka. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu akitaka utajiri kwako nakuja.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Angalia, na atasema ninataka pona, na magonjwa yataondoka. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Leo ni mji mmoja, tuko katika mji huu Yesu alioutembelea. Leo mji huu aliotembelea ni sisi hapa tupo leo. Haleluya. Tunahitaji utajiri, tunahitaji kupona, tunahitaji nguvu za Mungu, tunahitaji kutakaswa, tunahitaji kusamehewa, tunahitaji kutembea na nguvu za Mungu, tunahitaji kuyashinda majaribu, tunahitaji kuteketeza nguvu za shetani, magonjwa na wachawi washindwe, mizimu na iondoke, tubaki tuko salama. Bwana tusaidie sana. Yesu yuko tayari kufanya hayo, maana yuko pamoja nami. Haleluya, yuko pamoja nasi. Sikiliza, alisema mimi niko pamoja nanyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu yuko pamoja na wewe. Acha kujidharau. Wewe sio binadamu wa kawaida, ni binadamu mwenye mfano wa Mungu aliye hai. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini shetani aweze kutuchezea? Kwa nini magonjwa yakuchezee? Yesu yupo kwa ajili ya kukuponya, kwa ajili ya kutenda miujiza. Wewe sema, mimi nipo na nataka kutakasika, ninataka Mungu atende muujiza kwangu, ninataka niyaone yaliyo makuu kwake, naye yanafanyika mara moja, maana Yesu akigawa amegawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Akibariki amebariki. Haleluya, haleluya. Akitoa ametoa. Yesu ana vitu ambavyo amekuletea leo kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu na mimi. Mimi ninavyo vya kwangu atanipa, na wewe unavyo vya kwako leo atakupa. Tunakwenda kuomba Mungu, tunaenda kwenda kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kujitakasa, hatukawii, tunaingia kwenye mapambano ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetoka nyumbani kwa ajili ya kuja kumwomba God. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatujapoteza masaa kwa ajili ya kuja kwa bure, hakuna. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Miaka tuliyoipoteza, unaenda kanisani kama vile desturi ilishakwisha. Sasa hivi nenda kanisani ujue kwamba umeenda kumwita Mungu na una vitu ambavyo unahitaji. Yeye yuko tayari kwa ajili ya kuvifanya, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho kilituleta leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile mtu ukienda kazini, umeenda kufanya kazi. Kama hufanyi kazi, unafurahi, unaumia. Si unaumia kwa sababu hukufanya kile ambacho kimekupeleka. Bwana tusaidie sana. Leo hii tumetoka nyumbani, tumeingia mahali hapa pa kukusanyikia kwenye madhabahu takatifu, tukimtaka Mungu aonekane ndani ya maisha yetu. Haleluya! Aonekane ndani ya familia yako, aonekane katika mahitaji uliyonayo, aonekane katika mambo unayoyahitaji, yaani muone yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Utamwambia Baba Mungu, angalia jinsi ambavyo shetani ananitesa, angalia jinsi ambavyo nilivamiwa na mambo yanayotoka kwa Ibilisi, yaondoe mara moja. Haleluya! Atashusha moto na atatakasa mwili wako wote na utaona muujiza kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuomba Mungu. Yeye alitoa damu yake kwa ajili ya kutusafisha. Bwana tusaidie sana. Tunakwenda kupiga magoti ili tujisafishe kwanza, tutakasike, hapo baadaye ndio tuende kwenye mapambano. Mtu aliye na shida, mtu aliye na mahitaji atayaleta kwake mwenyewe, baadaye miujiza ianze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaenda kuomba Mungu. Twaja